Labda niseme tu kwa nini afisa polisi ameamua kuandika kitabu cha Fadhila ya Mfadhiliwa. Mimi niliona nirudishe shukrani kwa jeshi la polisi ambalo limenilea kwa kupeleka ujumbe kwenye jamii. Lakini si jeshi la polisi tu, ni kupeleka ujumbe pia wa Fadhila ya Mfadhiliwa kwenye jamii nzima, kwa sababu nchi imefanya kitu kwangu na mimi narejesha. Nimeandika kitabu kinaitwa Fadhila ya Mfadhiliwa. Msukumo nilioupata ndani ya nafsi yangu ili kuandika kitabu ni baada ya kuona kwenye jamii watu wanapungukiwa na kukumbuka au kutambua michango ya wenzi wao kwenye maisha yao. Ninachoamini kwamba kila mtu alipofikia yuko mtu alishughulika akafanya au hivyo alivyo. Kila mtu kwa nafasi tofauti tofauti. Lakini changamoto iliyopo kwamba je, tunakumbuka kwamba tupo hapa juu kwa ajili ya michango ya wenzetu wengine waliofanya, au tunasahau kabisa? Sasa Fadhila Mfadhiliwa iko kila mahali, iko kwa mzazi na mtoto. Mtoto amezaliwa, amekuzwa na mzazi. Je, mtoto anatambua kwamba mzazi alifanya kitu kwake akawa hivyo alivyo? Lakini iko kwa mwalimu na mwanafunzi. Je, huyu profesa au dokta au katika level yoyote ile ya elimu anatambua kwamba kuna mahali alianzia akawa hivyo alivyo? Sawa. Lakini kwenye nafasi yoyote ile mtu ya majukumu yao ya kikazi ya serikali, yupo mtu aliwezesha ukakaa kwenye hiyo nafasi, lakini unakumbuka? Na kumbukumbu ninayoiongelea hapa ni kutoa mrejesho wa kutambua michango ya watu wengine. Kama nchi ilifanya kitu kwako, mchango wako kwako ni kurejesha kile ambacho umepaswa kukifanya kwenye jamii kama nchi inavyokusudiwa. Mzazi anapomkuza mtoto anakuwa na matarajio ya kitu gani mtoto anaweza akafanya kwake. Kwa hiyo kwa msukumo huo nikaona niandike kitabu kinachoitwa Fadhila ya Mfadhiliwa. Kitabu hiki kimezungumzia mambo mengi na yatachambuliwa, najua profesa yupo atachambua na wengine, lakini tumegusa hali ambayo imejitokeza kwenye kitabu, kwenye hali ya umaskini ambayo baadhi ya familia ilikuwa inawakabili kwenye hicho kitabu, lakini kuwa kuna namna ya kutatua changamoto za kiumaskini ni kufanya kazi na kujituma. Lakini pia kitabu kiligusa swala zima la masuala la maandalizi ya vijana wetu. Sasa hivi iko changamoto kubwa ya vijana kujitegemea. Wanaweza kawa wamefika kwenye level mbalimbali za elimu lakini hawawezi kujisimamia wenyewe, wakajitegemea, wakasimama. Lakini kitabu kimeangalia na kuyachambua hayo. Lakini kuna swala zima la nidhamu na uadilifu kwenye masuala ya rushwa za ngono. Kitabu hiki cha Fadhila Mfadhiliwa kimeongelea mambo hayo, kwa sababu wapo watu wengine kwenye nafasi wanatumia nafasi zao vibaya, wanakuwa wafadhili lakini wanafadhili kwa masharti, kwamba na mtu mwingine anaweza akawa mahali pa kazi akatumia rushwa ya ngono akafanya chochote kile. Kitabu hichi kimegusa kwenye maeneo hayo. Na kitu kingine, malezi kwa ujumla wake tumeongelea, lakini kujituma kwenye kazi, kitabu hiki pia tumezungumzia kwa ujumla wake. Niongelee ndugu waandishi wa habari, najua mengi yatakuwa in written. Ninaamini kama Fadhila ya Mfadhiliwa ikitekelezwa, ina maana jamii ingekuwa na upendo, kwa sababu ukitenda wema na ukapata feedback ya wema ulioutenda, tayari upendo utajengeka kwenye jamii. Lakini si upendo tu, kutakuwa na mshikamano kati ya hawa ndugu ambao wameweza kusaidizana, na mwingine akatambua mchango wa mwenzake na mwingine akasapoti mwingine. Lakini si hivyo tu, mshikamano, amani na yenyewe itatawala. Kutakuwa na amani kwa sababu kutakuwa kuna migogoro mbalimbali ambayo inaweza kujitokeza, kwa sababu huyu amesupport na huyu ametambua mchango wa mwenzake. Friendship, urafiki utaongezeka, watu hawa wataendelea kuwa pamoja. Lakini kuna madhara ya kutotekeleza au kutotimiza kuwajibika kwenye ishu ya fadhila ya mfadhiliwa. Yako madhara pia kiuchumi, kwamba mtu anaposaidia mtu, anapomwezesha mtu mwingine, alafu asipate mrejesho au akapata mrejesho mbaya, Labda nizungumzie tu kwa ufupi. Kuna mtu mwingine niliwahi kushuhudia akawa anapokea simu, namuuliza hiyo simu ni nani? Anasema bwana, wakati naingia mjini Dar es Salaam nilipokelewa na watu, nilifika kwao, lakini hawa jamaa ni wasumbufu. Nikasema mtu amefika kwao, amepokelewa na watu, anasema tu wananisumbua kisa tu alinipokea. Huyu alishindwa kutambua mchango wa wale watu, ameshindwa kutambua mchango wa watu. Sasa mazingira kama haya yanapelekea pia uchumi kushuka, kwa sababu watu wengine wenye kipato na nafasi wanakata tamaa ya kuwainua wengine chini, kwa sababu hawana, hata kama ukimwezesha mtu mwingine ukimuinua, hakuna shukrani yoyote ambayo inafanyika. Kwa general, kwenye main theme ndo nikaona niandike kitabu hichi kinachoita Fadhila ya Mfadhiliwa, ili kuikumbusha jamii kila mtu alipofikia kwa nafasi yake anao wajibu wa kufanya. Ukiwa mtu wa kazini, una wajibu wa kutoa mrejesho wa service, wa huduma kwenye jamii, kwa sababu wewe uko hapo ili uihudumie ile jamii. Jamii inatarajia kitu. Ukiwa uko kwenye ngazi yoyote ile, umewekwa na watu na jamii, jamii ina matarajio na wewe. Mrejesho ule ambao unautoa ni fadhila ya mfadhiliwa. Lakini tunapaswa kuwa makini. Mtangulizi kwenye kitabu hiki ni Mheshimiwa Prof Sengo amesema wafadhili wengine ni wapolaji wa miji au ndoa za watu, kwa sababu si kila mfadhili anaweza kawa na nia njema. Wako watu wengine wanafadhili watu kwa masharti, anafadhili ili apate kitu, kama tulivyoona Abedi kule ndani, anataka atoe mfadhili ili aweze kutekeleza hoja yake ya ngono. Kwa hiyo si kila ufadhili ambao unaweza kuwa sahihi. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye mazingira ya lazima tupime na kufikiri kwa makini ili tuweze kutoka. Nilizungumzia pia, tumegusa kwenye masuala ya umaskini, lakini umaskini unaondoka kwa kufanya kazi, kwamba kila mtu ana wajibu wa kuhakikisha anafanya kazi sawa sawa ili kuhakikisha umaskini unaondoka. Lakini vizazi vyetu ni lazima tuhakikishe tunavisimamisha katika kujituma na kufanya kazi ili kuondoa umaskini ambao unatukabili.
Kwa majina matatu naitwa Emmanuel Charles Lane from Azania Secondary School. Okay. Tumesoma kitabu cha Fadhila ya Mfadhiliwa. Kwa kusoma na kupitia kitabu hiki, kwa hakika tumejifunza kwamba waandishi wa vitabu huwa hawaoti tu, bali huitazama jamii na kulenga mambo mbalimbali yanayoigusa jamii. Hasa tukiangalia kitabu hiki cha Fadhila ya Mfadhiliwa, tunaona mambo mbalimbali yanayohusu jamii. Mfano umaskini. Ukiachana na umaskini tu, kuna zima ya usaliti. Tukiangalia wahusika kama Kulewa ambaye alimsaliti bwana bibie Fadhila baada ya kumfadhili. Lakini pia tunaona kwamba nafasi ya mwanamke, kwamba kuna watu ambao wamepewa nafasi katika jamii ambao wanatumia nafasi hizo vibaya. Hivyo basi, kwa kumalizia, mwandishi wa kitabu hiki ana mtazamo wa kimapinduzi, na endapo jamii ikisoma na kuchukulia jambo hili kwa ufasaha zaidi, tutapata jamii bora, jamii bora ambapo kama aliposema mwanzo mwenyewe kwamba kutakuwa na mshikamano, kutakuwa na upendo na amani. Basi ni matumaini yangu endapo jamii ikisoma itabadilishwa na tutajifunza, tutakuwa na jamii bora katika Tanzania yetu. Asante.